Baadhi ya wananchi wa vijiji hivyo wamelipongeza shirika hilo na kuahidi kuutunza mradi huo.
Ni ndoto kabisa. Hii ni kitu cha kwanza katika kijiji hiki, au tuseme kwenye kata ya LENGATEI kwa ujumla. Tukisembea basi sisi sijui tutahitaji.
Bwawa letu la Olkitikiti kuna kipindi kimeishiwa na maji. Sasa kwa mradi huu bwawa la Olkitikiti imepata mwenzie kitu ambacho hata ikiishiwa na maji. Yaani sasa hivi tuna hakika ya kwamba maji tutapata daima.
Mratibu wa shirika la Elewa Afrika Fadhili Mgongwa amesema mradi huo ni matokeo ya utafiti wao na kwamba una uwezo wa kunywesha mifugo zaidi ya 20,000.
Kisima kina uwezo wa kutoa kiasi cha lita 19,000 kwa saa, sawa na watu 475 katika kijiji kwa saa, kwa kiwango cha lita 40 kwa mtu.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya KITETO Tamimu Kambona amesema wilaya hiyo inakabiliwa na tatizo kubwa la maji safi na salama kutokana na kutokuwa na vyanzo vya uhakika.
Halmashauri ya wilaya KITETO tuna changamoto kubwa sana ya upungufu wa maji, au niseme ukosefu wa maji kwa jamii yetu ya wananchi wa KITETO. Wananchi wa KITETO wanayategemea maji katika maeneo makubwa mawili ukilinganisha na maeneo mengine ambayo wamekuwa wakiyategemea tu kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Lakini kwa sisi wilaya ya KITETO tumekuwa tukiyahitaji maji kwa matumizi makubwa ya binadamu pamoja na matumizi makubwa ya mifugo.
Akizindua mradi huo, mkuu wa wilaya KITETO Mhandisi Tumaini Magesa amesema shirika hilo limeunga mkono jitihada za serikali za kuwatua ndoo kichwani wanawake.
Haya ni mafanikio ambayo sisi kama viongozi tumeyashuhudia. Hata ndugu yangu mkurugenzi mtendaji anaweza kuona kwamba sasa alikuwa anasukuma kitu kwa nguvu, lakini kuna mtu mmoja anasupport hapa kwa nyuma, kwa hiyo unaweza kwenda kwa spidi kidogo. Na mimi kama kiongozi wa wilaya nina furaha kwa sababu ninaona kabisa kwamba sasa tunakwenda. Hujaeleza wazi kwamba hata pale LENGATEI mjini umechimba kisima ambacho kinatoa lita 4,000 kwa saa. Hii mlikuwa hamuijui. Hata pale kumechimbwa kisima ambacho nafikiri Deli nacho unawezekana ukijui, kinatoa lita 4,000 kwa nini? Kwa saa, kimewekewa hand pump, haijaandikwa hapa. Lakini bado kuna kisima kingine kimechimbwa tena Endabetapoi hapa. Napo kuna kisima. Kwa hapa wameshafanya miradi mitatu. Hapa wameandika mradi mmoja. Niwahakikishie tu kwamba iko nia njema. Huyu bwana nilikuwa na mhoji. Kwa nini ulipenda maeneo haya na usipende maeneo mengine? Akaniambia ndio nilikuwa naanza kufanya miradi katika wilaya hii, miradi ya maji. Lakini anasema iko nafasi kubwa ya sisi kupata miradi mingine mingi kutoka kwao. Kazi yetu kubwa sasa ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza mtandao mzuri, maji yaweze kuwafikia watu wengi zaidi.
Kutoka KITETO mkoani Manyara, ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.